Sister yake na Dulla Makabila, Amina Vikoba. Tumekuja hapa Tandale, Siwa Mchanganyiko. Jamani, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima.
Niko poa kabisa.
Umependeza sana, umepoa.
Nimepoa nini jamani?
Na dela lako, sijui ni dela, sijui ndo kijora.
Ah, hili dera pambe kijora kimetengenezwa, kimedesigniwa. Si unajua kwa Uswahilini tuna design.
Hadi Uswahilini mna design.
Eh, tuna kidesign, yani kinakuwa kama vile dira fulani lakini ni kijora na kidesign.
Design wenyewe.
Wenyewe hapa dukani kwangu sio mchanganyiko. Sio shida zetu, tushavuka.
Mteja akija na design hapa sio mchanganyiko.
Eh, hapa sio mchanganyiko, tuna fundi wetu.
Uswahilini.
Mambo ya uswazi.
Hebu niambie sifa tatu za watu wa Uswahilini ni zipi?
Watu wa uswazi kwanza wanapenda watu, wanajua kupika, wanajua kuvaa.
Uswahilini wanajua kuvaa.
Sana sana. Hivi unajua watu wenye hela wanatokaga tokaga tu. Kaamka asubuhi anakurupuka tu. Si ana hela anajiamini. Ila Uswahilini atatengeneza kitu, yani kitu kidogo atakifanya atakikuza. Jambo si jambo ataka kujikuza. Hatuna jambo dogo sisi.
Na huku bei za nguo za Uswahilini zikoje?
Uswahilini kwetu bei rahisi kabisa. Yaani nguo bei rahisi na unaweza kuwekeza. Yaani kwamba hapa si mtu kaipenda nguo hapa dukani kwangu. Anachukua dera kwa mfano amelipenda, anatoa hela kidogo kidogo. 2000, siku nyingine ana buku, ana 5000, mpaka anamaliza 15,000 anachukua nguo yake. Unalijua hilo?
Sasa wewe sio unaweza ukamfuata na Kigoma asipolipa hilo deni.
Anajua hayo mambo. Yaani kishaambia tu mama hii biashara na kuna kidaftari kabisa nawaandika. Kwa hiyo hiyo sio shida zao. Wenyewe wanajua kabisa huyu mtu tushawekeza kwake, inabidi tuende pale kuchukua nguo yetu tuliowekeza.
Isha kutokea ukamkopesha mtu akashindwa kulipa ukamfuata na Kigoma labda?
Yaani mimi sijafika sana cha Kigoma, nikipiga tu simu yangu moja tu hela mwenyewe analeta. Kabla Kigoma kijamfikia, nikimpiga tu simu naomba leta hela hii biashara, mwenyewe analeta.
Ila wana dogo ndugu yangu.
He, wewe unajua Swahili. Waswahili ukiwalegezea hawakulipi ujue. Na hiyo biashara ndo unafunga sababu hapa nadaiwa kodi. Sijakuja kucheza hapa kuangalia magari, nimekuja kuuza biashara.
Inabidi ukaze.
Ukaza, biashara ni kukaza. Biashara. Yaani kama una roho ndogo huwezi, unafunga.
Kwenye biashara sasa kwa Uswahili nimesikia kwa kabla kufanya biashara lazima ufanye mambo yetu yale kwa mganga na nini, uchimbie chimbie ili biashara iende. Amina, mtuambie ndugu yangu, hii siri yetu, umechimbia nini sehemu?
Yaani kwa kifupi sijachimbia ila nimeomba dua. Na ustazi ananiombeaga dua au naendaga kwenye maombi. Unajua siku hizi wachungaji wengi wamelipuka. Kwa hiyo natafuta mchungaji au dua kwa ustazi. Hiyo niwe tu mkweli, dua lazima niombe. Sababu kuna watu wana kalama za kuombea watu. Hata wewe unaweza kujiombea mwenyewe, ila kuna mtu Mungu kampa kalama. Akipiga magoti akikuombea, inshallah jambo linakuwa. Kwa hiyo mimi swala la dua, kila Alhamisi lazima niombe dua. Dua ni mambo mengi. Wewe uko hapa sasa, mimi Amina Vikoba naonekana kwenye TV naigiza nafasi kila mtu anapenda. Si unanielewa? Wengine wanakuwa tunaharibiana. Kwa hiyo dua, Mwenyezi Mungu akuepushe na chochote, sio kwenye biashara tu. Mtu chochote kwenye sanaa yangu kibaya, Allah naomba uniepushe. Kwa hiyo hivyo dua inasaidia vitu vingi sana. Kila wiki lazima niombe dua, kila Alhamisi. Ni nzuri.
Sawa. Dulla mdogo wako anaamini kwenye masuala ya ushirikina?
Hapo kuna vitu viwili sasa. Kuna dua na kuna hayo mambo mengine ya tunguli. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Na mtu ambaye anaamini kwenye dua, aamini kwenye tunguli. Na anaamini kwenye tunguli, aamini kwenye dua. Unaona vitu vinavyotofautiana hapo? Kwa hiyo mtu ambaye yeye anaamini tunguli, hata kumwekea dua anaweza akaona Mungu anisaidie. Yaani akaona kama vile mbona haijawa, sijafanya kitu kikubwa, sijachinja kitu. Dua ni dua tu na tunguli ni tunguli. Kwa hiyo kila mtu na imani yake. Kama yeye anaamini kwenye imani hiyo Dulla, basi aamini hivyo sababu ni imani yake inavyomtuma. Mimi imani yangu ipo sehemu nyingine.
Dulla huwa aficha na kumbe mimi naenda kwa mganga na roga kabla ya kupanda kwenye stage na vitu kama hivi.
Yeye yuko wazi, unaficha nini na wakati vitu anavifanya?
Okay. Sawa, nirudi kwa Dulla Makabila. Juzi kati ndugu yetu hapa alioa na tulikuwepo kwenye harusi yake kule Chamanzi, tukaenda hadi ukumbini, tulikuona mlikuwa mmedamshi na vitu kama hivyo. Tukaona mawifi mkaa mnafurahi baada ya ndoa na vitu kama hivyo. Kwanza ningependa nisikie neno lako kwa wifi yenu mpya sasa hivi, mmempokeaje?
Kwanza niseme mimi yani toka nizaliwe kwenye tumbo la mamangu sijawahi kupata wifi mzuri kama yule. Labda ambao Dulla hajanionyeshea, lakini kwa ambao niliowaona yule mwanamke mzuri. Kwa hiyo mimi na wifi mzuri toka nitoke kwenye tumbo la mamangu kuzaliwa. Mwaka huu nimepata wifi mzuri. Na uzuri hajapita ni kwamba ni mtu ambaye tumemuoa kwa ndoa, tumehalalishwa, ni halali yetu.
Kwa hiyo hilo nimefurahi na nimempenda. Na mimi kwa sababu sio mtu wa kuficha, nikimpenda mtu utajua na kama sijampenda pia utaelewa. Utaisoma tu kwa nyuma kwamba huyu hajamuelewa.
Sasa uzuri unaozungumzia ni uzuri wa tabia, uzuri wa sura, muonekano na nini?
Tabia sijaishi naye bado. Ndio kwanza kaolewa. Yule hajawahi kuzunguka naye hata siku moja kwamba labda mpenzi wake si nini, haijawahi kutokea. Yaani yule kampenda kamuoa. Kwa hiyo hatukumzoea sana. Hana hivi kama amemzoea. Kwa hiyo tumemuona kwa sura vile. Na pia hata ukimzungumza naye mstaarabu, katulia, tunamuona tu mzuri, hatujajua zaidi. Ndio tutaishi naye sasa, tutaelewa.
Unajua tabia yake kiundani yukoje.
Kiundani kusema kweli niwe tu muwazi, sijaiona tabia yake. Ila wa nje hivi nimemuona sura yake, rangi nini, shingo kama twiga, ni msichana mzuri.
Na nimeona wengi wanasema kuwa Dulla amewahi kuoa sana, mahusiano yamekuwa ya ghafla sana, ameingia kwenye ndoa kwa haraka sana. Na kama ambavyo nasema pia mawifi nyewe hamjui tabia yake, ila kwa muonekano mzuri mashallah. Haudhani pia hii ni tatizo labda kwa Dulla kwa sababu mtu hajamjua tabia, amemchukua amemweka ndani na nini?
Sio tatizo, ndo vizuri. Mambo ya kujuana sana nako haipendezi, Mungu haipendezi. Kwa hiyo ile aloifanya ndio hasa haki kidini. Mimi nimeona nzuri.
Sawa, lakini pia naambiwa huyu ni mke ameolewa, hii ni ndoa ya pili. Yule ambaye alimuoa mara ya kwanza hakumuacha Dulla, ikabidi aende akalipie pesa ili aachwe na vitu kama hivyo. Ningependa tuanzie hapa. Mlikuwa mafahamu kuwa alishaolewa mwanadada huyu Zai?
Mimi nalijua hilo. Mimi mwenyewe hapa niolewa ndoa ya pili. Yaani huyu mume wangu naishi naye saizi ni ndoa ya pili na sio kama ndio mwisho. Inaweza katokea mwingine akanioa. Nikiona tuendani, sababu unajua hii dunia tunaishi duniani, hatujui tukienda kwa Mwenyezi Mungu tutaungua moto au tutaenda peponi. Kwa hiyo mimi hapa duniani niishi kwa shida, nikienda kwa Mungu nikutana na moto, haiwezekani. Kwa hiyo mimi unipe furaha, ukinipa karaha mimi naondoka. Kwa hiyo yeye wifi kuondoka kwenye hiyo ndoa mimi hata sio tatizo. Kwamba yuko na ndoa ya Dulla, hiyo sio tatizo. Na Dulla naye alikuwa na ndoa yake pia. Ndio kamuacha mwanamke wake yuko na yeye, na yeye kamwacha mwingine yuko na Dulla. Kwa hiyo hilo kwangu mimi sio neno. Na nilikuwa nalijua kabla. Na nikaongea na Dulla kwamba mtu ukiwa na mtu ukimnyang'anya tonge lake limeze. Yaani tumeshika tonge la mtu hivi limeze. Maana yake unaelewa? Yule mwanamke si yeye anasema mtu wake huyo mbaba ilo njemba Dulla si ndo kamchukua. Kwa hiyo kama kumeza maana yangu ni hawahi kumuoa. Kwa sababu mtu ukishika tonge la mtu mwenyewe akija atakutegemea mgongo anadondosha. Ukalikosa kabisa tonge likaingia mchanga. Kwa hiyo kama kachukua tonge la mtu nimwambia limeze. Kulimeza maana yake ndo amuoe. Na kweli kamuoa kwa haraka. Mamangu mzazi naye pia kalizia vizuri kwamba aolewe kwa haraka. Mwanamke alikuja na baraka zake, Dulla akapata tunzo zake, kamuoa kwa haraka na mapenzi yao yatakuwa vizuri, Mwenyezi Mungu atawajalia na watazaa watoto wazuri.
Nadhani kama ndoa hii umeipenda sana, unaibariki mara mbili mbili.
Nimeipenda, nimeibariki kwa sababu mdogo wangu ameniambia amependa sana, toka azaliwe hajawahi kupenda kama vile. Kwa hiyo kwa sababu yeye akanitamkia, basi na mimi napenda mara mbili yake. Mimi mtu akimchukia mimi namchukia mara mbili.
Kuna clip yako moja nimeona unasema wakifanya masiara mnamweka kwenye chupa huyu dada nani?
Tumempenda sana. Kwa hiyo kama yeye tukimuona hatumuelewi, Dulla mwenyewe si unajua mambo hayo ndo mtaalamu. Nitazungumza na Dulla. Yaani akitia kwenye chupa mimi namalizia dua ndo aonekane kabisa.
Hampoi amboi.
Hatupoi hatuboi, ila tutaelewana, tutafikia kuwekeana kwenye chupa, tutapendana.
Wambea wa Instagram wameniambia kuwa wewe ndio ulikuwa chanzo cha Dulla kuachana na yule mke wake wa mwanzo. Lina ukweli ile?
Au kweli wambea. Tena sio wambea wazushi. Sijawahi kuingilia penzi la mtu na sina muda wa kuingilia penzi la mtu sababu niko busy. Umeona hapa na kasi wa mchanganyiko? Sababu sina issue, sijapigwa simu issue ya kazi. Lakini zikianza kazi nachanganyikiwa, huwa nataka nishuti huku, nataka nishuti huku, nataka nishuti huku. Niko busy na kazi zangu, nikiwa siko busy na kazi niko busy na familia yangu na watoto kutosha tu. Kwa hiyo huku watoto wangu, huku familia yangu, huku mume, huku umeshuti, huku umeenda sijui wapi, umesafiri. Kwa hiyo muda ule wa kukaa kumzungumzia mtu na mke wake au kumkosanisha mtu na mkewe, huo muda ni sina kwa kweli. Dulla na mkewe waligombana na mambo yao, sijui walikutana message sijui nini huko, sababu yule mwanamke haishi Tanzania, anaishi nchi nyingine. Umeona? Sasa sijajua hapa katikati. Maana akishakuwa mko mbali, mko mbali. Dulla naye mwenyewe pia huko aliko anajua yeye alikuwa anaishi, mke anajua mwenyewe kwa anaishi. Kwa hiyo mambo yao kwa juu juu tunavyosikia ma message na nini, lakini hivyo issue zao. Mimi pia nina issue zangu na mume wangu, tuna tafulani zetu huku tunazimalizaga hivyo.
Sikia alikuwa analelewa na mzungu huko nje ya nchi alipokuwa anaishi.
Ndio inavyosemekana, lakini sina uhakika kwenye hilo kwa sababu sikuwepo kwa eneo la huko la Ulaya.
Lakini kwa tetesi za juu juu tu tunazisikia na sisi pia.
Dulla alimpenda kwa sababu alikuwa na hela na nini?
Hapana, Dulla alimpenda kweli. Na kama angempenda kwa sababu ya hela, alipokuta labda message manini manini, asingemwacha. Si anajua mimi hapa nachuma. Kwa hiyo angebaki naye ili yeye kuchuma anachotaka kuchuma. Lakini alimpenda kweli kutoka moyoni. Hajampenda kwa sababu ya hela.
Stories zilikuwa nyingi sana na kuhusiana na Dulla na mahusiano ambayo amekuwa akiyapitia. Ulikuwa unafahamu kuwa Dulla alikuwa na mahusiano na Angela, msanii wa muziki?
Nilisikia ndio. Nimesikia kama ulivyosikia wewe kwenye Instagram.
Hujakutana nao yule?
Hapana, sijai kuwaona kwa pamoja hivi. Hapana, sijai kuwaona.